TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar. Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri. TV imetujia hii yetu Al-Haajar, hii yetu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu Muislamu. Tunajua kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mtume wa mwisho miongoni mwa wale mitume 25 waliotajwa katika kitabu cha Qur'ani. Na vile vile mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunatambua ni kiumbe bora kuliko kiumbe chochote aliyewahi kutokea katika huu ulimwengu. Lakini katika kipindi chako cha leo cha Al-Haajar Mtaani, swali la leo litakuwa tutajie majina mengine ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa akiitwa kwa majina gani? Leo tumeweza kuvuka milima na mabonde kufika katika nchi jirani ya Tanzania, katika jiji hili la Mwanza.
Mji wa Mwanza kwa ukarimu wa watu, cha kwanza, upole wa watu, vyakula, kiujumla mji wa watu una fursa za kutosha.
Mwanza ni jiji ambalo linatambulika haswa kwa samaki. Ni mji ambao una watu wakarimu kama jinsi ambavyo mlivyoona nyie tangu mmefika hapa, nafikiri mmejionea jinsi mji ulivyo.
Kwa muona wangu au mtazamo wangu, mimi nadhani labda tu mandhari ya mji ulipo mzuri kulingana na majabali yaliyopo na jinsi walivyojenga miundombinu sasa hivi, ndio maana unakuta watu wanaingia wengi na kutoka. Ndio.
Kwanza ziwa, sawa, hali ya hewa, mazingira, hata utamaduni kidogo wa Mwanza uko tofauti na mikoa mingine yani.
Ni kutokana na ukarimu wa watu wa Mwanza, unaona bwana, na kuna yani tuseme kwamba mambo yote kwa ujumla.
Watu katika eneo hili wamekuwa ni wakarimu zaidi, lakini leo tunapambana nao ili tuweze kuwauliza maswala hayo. Sasa miongoni mwa maswali ambayo tunapita tukiwauliza watu hapa mtaani ni kuhusiana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unamfahamu vipi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Naam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamfahamu kama mtume ambaye alikuwa ni mkarimu kwa mtu wa watu, alikuwa ni nabii ambaye alibarikiwa, alikuwa na uwezo mkubwa sana. Naam, na ndio maana akatusogeza mpaka hapa tulipo ni kwa sababu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mimi namtambua kama ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu ambaye ndio mtume wetu, ambaye ndio kiigizo chetu chema tuweze kukifuata.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunavyomfahamu mimi ni kama ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Na ndio kiongozi wetu Waislamu wote duniani. Na sio kuwa Muislamu, lazima awe kiongozi. Kwa sababu kwanza ni mtume wa mwisho na hatokezei tena mtume mwingine kama yeye.
Kipenzi chetu Rasuli namfahamu kama ni kiumbe wa Allah ambaye Allah alimteua kwa ajili ya kuja kutupa neema sisi ambayo leo tunaishi katika lishi ya Allah.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namfahamu kwa sababu ndiye aliyepewa kitabu cha Qurani pamoja na dini ya Uislamu.
Na katika majina mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitwa kwa majina tofauti tofauti. Sasa nataka tu ningeomba unipe majina yake mengine ambayo alikuwa akiitwa kando na hili jina la Muhammad.
La kwanza Rasuli, mengine kidogo tu amenitoka, lakini mengi ilikuwa tunajua jua.
Mengi unajua, lakini
Kwa kidogo nimeyasahau.
Na swala langu la mwisho pengine kwenye siku ya leo itakuwa ni unipe tu majina tofauti ya mtume wetu Muhammad. Alikuwa na majina gani mengine kando na hili jina Muhammad?
Majina mengine kando na la Muhammad, mimi namsikia, nasikia wanamuita mara Habibu Mustafa, na majina mengine wanamuita majina mengi mengi nadhani.
Nipe tu mawili basi.
Ni mawili kama ndio hilo tu, Habibu Mustafa, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio lingine la pili nadhani sijafuatilia zaidi labda.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na majina tofauti tofauti. Pengine unitajie majina yake mengine ambayo alikuwa akiitwa.
Tofauti na haya ambayo tunayojua 99.
Ndio. Mtume Muhammad alikuwa na majina mengine tofauti na jina Muhammad. Pengine utajie majina yake tofauti ambayo unayajua.
Majina tofauti ambayo mengine nilikuwa najua, alikuwa anaitwa imepita kidogo hiyo.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa majina yake tofauti, alikuwa na majina tofauti kando na jina Muhammad. Pengine utajie majina yake mengine ambayo unayafahamu.
Hapana. Hapana, sifahamu majina zaidi ya kuwa ni mtume wetu ambaye ni mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kando na jina Muhammad alikuwa na majina mengine tofauti kabisa. Pengine utajie tu majina yake mawili tofauti na Muhammad.
Hapo kwa kweli sijayajua vizuri, sijaelewa bado, hapo sijayajua.
Swali letu la leo tuliweza kuwauliza wakazi wa hapa Mwanza, lakini lilikuwa ni lenye kuwatatiza na hakuna aliyopata kwa siku ya leo. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na majina tofauti tofauti. Miongoni mwao alikuwa akiitwa Ahmad, maana yake akiwa ni aliyekuwa na sifa nyingi sana. Vile vile alikuwa na jina lake lingine akitambulika kama Almahi. Maana ya Almahi ni yule ambaye ameondosha ukafiri kabisa. Na jina lake la mwisho aliyokuwa akitambulika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Al-Hashir. Maana ya Al-Hashir ni yule ambaye atakusanya watu siku ya Kiyama. Na kama tunavyojua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatukusanya sisi umma wake siku ya Kiyama. Hayo ndo alikuwa majibu kwenye kipindi chako cha leo cha Al-Haajar Mtaani. Nia na madhumuni ya kipindi hichi ni kuja kuwaelimisha na kuwafunza dini yetu hii ya Uislamu popote ulipo. Kama leo tulikuwa Mwanza, na insha Allah tutarajie kuweko sehemu nyingine tofauti tofauti wiki zijazo apendapo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nimekuwa wako Abdulrahman Alwi, nyuma ya kamera akiwa ni ndugu yangu Abu Adas. Tukutane wiki ijayo insha Allah.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.